ODM iko, ndugu yangu, ODM hakuna. ODM hakuna, na hiyo ni ukweli. Hata Linda Wananchi tuko nayo hivi, hiyo ni foundation tunaenda nayo. ODM Raila alikufa naye, ako nayo poda huko kwao. Sababu gani nasema hivyo? Raila na wanabunge wenzangu wote, Mr. Speaker, Ruto ni one term na si tafadhali. Na leo hii nataka wale watu tuko naye hapa kwa hii bunge, angalia wale watu wanakuja wanasema Ruto ni two term. Utapata kama tu Siaya, ni Homa Bay, ni Migori na Kisumu, na hizo kura zote bila Waluhya, bila Wakamba, bila Wakisii na Wakikuyu wanaweza weka mtu? Wawezi baba, wawezi. Umejua Mr. Speaker, sijakataa, hata kwa nyumba unaweza kuwa na watoto kama 10, lakini kuna mmoja atakuja na tabia nyingine hata hujui alitoa wapi. Si Wakisii wote waseme one term. Ukipata prodigal son kama huyu ndugu yangu, wacha seme tu two term, lakini at long last atarudi nyumbani. Umekubaliwa mtu kama Osoro, hiyo ni prodigal son. Amepewa kazi ngumu. Ndugu yangu, hakuna kitu ngumu kama kuuza Ruto. Angalia vile Gladys Wanga anahangaika huko nyumbani. Gladys Wanga anahangaika usiku na mchana mpaka saa hii matanga ya mtoto mdogo anaenda, so that anaweza sema Ruto aone tu amesanya watu. Mpaka chama za wanawake Gladys Wanga anaenda. Oburu ni mzee anafaa pumzike usiku na mchana, mzee ako na meeting. Kuuza Ruto ni ngumu hapa Luoland. Na kuna mtu ku understand na kuhusia Ruto ni ngumu kama Mjaluo. Mjaluo anataka kitu anaona, siku na gani unaona watu wamekaa naye hapo, si mchezo. Raila peke yake ndiye tulikuwa tunafuata. Hiyo ndio the reason why Raila ako kaburini, na ukiongea mbaya juu yake watasema wanakupiga. Kweli ama si kweli? Saa hii kuja uongee mbaya juu ya Raila Amolo Odinga hapa, kama watakufanyia pale utaona, because mtu alikuwa tunapenda ako kaburini, na huyo ndiye alikuwa angeweka Ruto two term, lakini saa hii kila mtu anaweka kwake. Saa hii walikuwa nasema ati ODM iko, ndugu yangu, ODM hakuna. ODM hakuna, na hiyo ni ukweli. Hata Linda Wananchi tuko nayo hivi, hiyo ni foundation tunaenda nayo. ODM Raila alikufa naye, ako nayo poda huko kwao. Sababu gani nasema hivyo? Raila waliform LDP, ni ujue Raila ndiye alikuwa chama. Raila mwenyewe ndiye alikuwa anapendwa, si chama. Sasa ukipendwa, umejua mtu kama anakupenda hata ukivaa nguo mbaya bado anakupenda tu, lakini ukitupa hiyo nguo apendi nguo, bado anakupenda tu, ile nguo amewacha pale. Ndiye nasema Raila alianza na LDP, akatoka LDP, akaingia KANU kama General Secretary 201 hapa akachoma flag yake. Walibaki kwa LDP kama walikuwa wanapenda LDP, walihama na Raila. Kweli ama si kweli? Raila akatoka hapo, wakakuja kwa Rainbow Coalition. Walibaki kwa KANU, walitoka kwa KANU. Raila akatoka hapo, akakuja kwa ODM Kenya, hii Kalonzo alienda naye, wakama na Raila. Raila akatoka hapo, akakuja kwa ODM. Sasa hii ODM unataka kusema walikuwa wanapenda Raila machama? Tulikuwa tunapenda Raila kulingana na vile alikuwa anapigania Kenya. Na ndio ujue ODM imeisha. Ya mwisho, Mr. Speaker, endi uangalie chama ya KANU. After the death of nani, Mzee Jomo Kenyatta 1978, Moi alienda na hiyo chama Rift Valley. Hiyo chama ilikufa Central. Kweli ama si kweli? 2002 Moi akaretire. Alafu akaachia nani? Uhuru Kenyatta. Alienda na huko. After Moi kuretire chama ikaenda. Unaona, hiyo ni history and government. Sasa ukitoka hapo, Mr. Speaker, kidogo tu. Ukitoka hapo kuja kwa chama ya Kibaki, after kukufa chama ilikufa. Kuja kwa hii ya Jubilee, Matiang'i anang'ang'ana naye, hakuna. Unaona? Sasa kila mtu anakufa na kitu yake. Hata hii ODM hakuna. Na what I know, ndugu yangu, hawa Kenya wanaumia. Angalia vile mzee sasa hii amekaa hapo. Anataka kusikia tunasema nini. Uko na hakika huyu mzee atapangia Ruto line? Atampangia Ruto line? Hawa wanaume vile wako hao ni wasomi.
Uko na hakika watapanga Ruto hapa Jacaranda. Tuma tu pesa, lakini kura yake hakuna ndugu yangu. Sisi tunafanya kazi mzuri kila siku. Asanteni.
Yangu iko two term. Songa songa two term. Maneno hapa ni tu. Haya, kwa majina.